Moja kati ya picha ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii ndani ya wiki hizi mbili ni picha kumhusu rapa kutokea nchini Marekani anayefahamika kama Lil Nas. Picha hizi zimezua sintofahamu kubwa sana hasa kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na nchi nyingi za Afrika, ambapo wengi wamekuwa wakijiuliza, is this Lil Nas ana ujauzito ama inakuwaje? Sasa hizo picha ni baadhi ya picha ambazo zimewapa maswali mengi sana watu duniani kwamba inakuwaje mwamba amekuwa na kibendi tena, kwa sababu si tunafahamu mtoto wa kiume hana mfuko wa uzazi. Sasa kwake hii imekaaje? Je, ni editing ama ni aje? Sasa moja kati ya marapa wakali sana ambao wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, Rashidi Makwilo aka Chidi Benzino, Chidi Benz, ameonyesha kukerwa na kile kinachoendelea kutoka kwa rapa Marekani anayeitwa Lil Nas. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, official Chidi Benz ameandika ujumbe unaoonyesha kukerwa na anachokifanya rapa huyo kutokea Marekani ambaye kiuhalisia anajihusisha na jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na Chidi Benz akaweza kuuliza juu ya uwezekano wa kuwa na mitandao yetu ya kijamii ambayo itaweza kuzuia kuona matendo ya namna hiyo kwa kuwa kuna watoto wanaoangalia vitu kama hivyo. Sasa Chidi Benz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu alichokiandika, ameandika kwamba da, nina watoto, tuna watoto wanakuwa wanaangalia hivi vitu, halafu unakuta mtu anaongelea vitu vya kijinga. Anasema ingekuwa inawezekana kuwe na limit ya hivi tunavyopokea kutoka kwa wenzetu, ningesema vichujwe kwanza au tungekuwa na mitandao yetu kabisa. Kama mtu una mtoto au unaelewa maana ya uzazi na ukuaji, ungenielewa nini ambacho nakimaanisha. Sasa hayo ni maneno kutokea kwa rapa ambaye ni rapa the best kwa muda wote anayefahamika kama Chidi Benzino, Chidi Benz ama Rashidi Makwilo. Ameweza kuzungumzia picha za Lil Nas ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii. What's your take? Nini maoni yako wewe katika hichi ambacho kinaweza kuendelea mtandaoni? Unadhani Chidi Benz ana IQ kubwa sana ya kuweza kuliwaza hilo? Lakini wewe pia una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapa hapa Bongo Star Media, tutapita nayo. Nini maoni yako wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, mpenzi wa muziki duniani? Nini maoni yako katika hichi ambacho kinaendelea na hichi ambacho ameweza kukifanya Lil Nas? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tuendelee kudundisha mpira ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Ungana nami kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.